Makambo, hongera kwa mchezo, mmeshinda na kuchukua alama tatu. Unajisikiaje kucheza dhidi ya waajiri wako wa zamani?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Ilikuwa mechi ambayo haikuwa rahisi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi.
Pengine mlitarajia kufunga magoli mengi, magoli matatu, kwa namna ambavyo Yanga ameuanza msimu kuruhusu magoli machache, Tabora inakuwa timu ya kwanza kuifunga Yanga zaidi ya magoli matatu.
Tulitoka kwa kupata matokeo mazuri, mechi mbili tulikuja kucheza nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tukitumia vizuri nafasi tutapata. Alafu tulikuwa tunajua Yanga watatumia sana mpira. Inabidi tukue makini na nafasi kidogo tutapata, tukitumia vizuri tutapata magoli mengi kwa sababu tutapata sana counter attack. Tulitumia vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Pengine yapi yalikuwa mapungufu ya Yanga na mliyaona mkayatumia kupata matokeo ya leo?
Siwezi kuongelea mapungufu za Yanga, ni timu kubwa na tunawaheshimia wote, tunajua Yanga ni timu kubwa na naweza kusema tu siku mbaya, mechi inakuja watafanya vizuri.
Urefu wako umeutumia vizuri sana, mipira ya juu umeituliza mbele na kuhakikisha kwamba mashambulizi yanakuwa na faida kubwa kwa Tabora United.
Ndo moja ya nguvu. Ukiwa na nguvu za kutumia mpira za juu, tumia kusaidia timu. Kwa muhimu ilikuwa kusaidia timu za kutumia offensive na defensive. Ndo hivyo nilikuwa najua tukitumia vizuri nafasi za juu au ya chini tutawasumbua kidogo.
Asante sana.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.